Kupitia Instagram page ya Star wa Bongo Flava Tanzania, Afrika ya Mashariki na duniani kwa ujumla, Diamond Platnumz ambaye amejipatia umaarufu mkubwa kwa staili yake ya kuimba, lakini mbali na hayo pia ameufanya mziki kubadilisha kuwa biashara, na namna ambavyo anaufanya mziki wake imekuwa ni chachu kwa vijana ambao walikuwa wanafanya mziki kipindi cha nyuma haufanyi kuwa biashara. Diamond Platnumz mbali na kuwa msanii wa muziki wa Bongo Flava, lakini pia ni mmiliki wa radio pamoja na TV, Wasafi FM pamoja na Wasafi TV, lakini pia ni balozi wa kampuni mbalimbali kubwa ambazo anajipatia hela nyingi sana. Diamond Platnumz ni baba wa watoto wanne, yuko Tiffah, yuko Nillan, yuko Dylan pamoja na Nasib Junior. Hivyo basi, Mtongo wa Faida kupitia Instagram page ya Diamond Platnumz ameandika kwenye Insta story yake ikisema ni mwaka na wakati sahihi wa kuongeza mtoto mwingine sasa. Umeona bwana, alafu akaweka ka emoji ka mtoto, amin inshallah. Sasa walimwengu wameshaanza kuunganisha dots kwamba shemeji yetu tunayemjua sasa hivi ni Zuhura Zuchu, au sio bwana? Kwamba ni tayari Zuchu ameshashika ujauzito ama tutarajie kuna shemeji mwingine. Umeona bwana? Na huyu Zuchu atakuwa ni kama atakuwa ni Zuchu ama ni shemeji mwingine ambaye bado hajulikani, tutarajie labda Zuchu kuolewa na Diamond Platnumz, ama kuna kitu gani ambacho kinakuja, ama ni kiki. Mtongo wa Faida, mimi nikushukuru sana. Thank you so much. Asante kwa kusubscribe na kushare. Hii ni RF Entertainment na mimi ni mtu wako wa faida kubwa kuliko. Usiache kusubscribe na kushare.